Watu wameomba Green Card Lottery, wanasubiria matokeo, lakini swali kubwa ni kwamba je, matokeo ya Green Card Lottery ya mwaka huu yatatoka? Na je, yakitoka watu wataruhusiwa kuendelea kufanya processing ukizingatia rais wa Marekani ni Donald J. Trump? Sasa hilo swali nalijibu kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, kuna utofauti mkubwa sana kati ya utawala wa kwanza wa Donald J. Trump wa mwaka 2017 mpaka 2020 na kuna utofauti wa awamu ya pili ya Trump ya mwaka 2020 ambao mwezi 25 utakakwenda mpaka kwenda kwenye 28 mwanzo mwa 29. Utofauti huo unatokana na nini? Kipindi cha utawala wa kwanza wa Trump ni kwamba kipaumbele kikubwa au hakukuwa na watu wengi ambao wako Marekani kwa illegal way. Ni kwamba kulikuwa kuna watu wachache wameingia illegally. Kwa hata Wamarekani wengi walikuwa hawasapoti masuala mengi yalikuwa anazungumza Trump kuhusiana bwana, kuna illegals, kuna nini, watu wengi walikuwa hawajaona ile impact yao, tofauti na sasa hivi ambapo ameingia sasa hivi kuna over 15 to 18 million people wameingia illegally, waliruhusiwa kuingia Marekani. Kwa sasa hivi Trump, yes, ana tatizo kubwa la immigration tofauti na kipindi cha mwaka 2017 kwenda 2020. Kwa hiyo sasa hivi priority kubwa ya Trump ni kukimbizana na kupambana na illegal immigration kama kipaumbele na sio tayari well established programs ambazo ziko pale kihalali. Na kuprove hivyo ni kwamba kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana wa watu wanaotoa H1 visa wapewe H1 visa ambao ni watu wenye degree kuja kufanya kazi Marekani. Akaulizwa Trump kwamba je, kuna watu wanataka ifutwe, kuna watu wanasema nyingine iendelee kwa sababu H1 wanakuja hao wanachukua ajira za Wamarekani. Trump akasema ni hivi, hawa watu wanakuja katika hizi H1 visas ni watu ambao wamesoma na wana experience kubwa kwa walipotoka nchini kwao kuja Marekani. Akasema mimi kabla sijawa rais kwenye kampuni yangu au kampuni zangu nimefaidika na niwatumie sana hawa watu ambao wanakuja kwa H1 visa. Lakini akaendelea kusema kwamba hata watu ambao sio highly educated, kuna watu wengine wanakuja kwa visa zinginezo kama kusave kwenye hotel, lakini wale watu wana experience kubwa kutokana na nchi zilizonazo, jinsi ya mahoteli waliokuwepo kama kutoka Dubai na watu sehemu nyinginezo. Kwa hiyo hizo experiences tunazihitaji, na hapa kanazungumzia ni H2B ambao ni visa kwa watu ambao sio ile highly skilled professional with high education, sio katika mazingira yale pale. Kwa ukichukua kitu kama cha namna ile, kama amedefend hii hapa ambao ni watu kutoka nje ya nchi kuja kufanya kazi Marekani, kwa yuko after ana support professional au ana support legal immigration. Tofauti ni kwamba anapinga illegal immigration. Lakini kitu kingine kwenye kampeni alipromise kwamba nikiingia madarakani mtu akimaliza chuo Marekani apewe green card, bado hajafanyia executive order kama alivyoahidi, lakini mpango wake ni kwamba mwanafunzi awe anapewa green card akimaliza shule. Kwa ukija kuangalia Trump wa kipindi hiki au Trump 2.0, utawala huu hapa una focus zaidi kwenye illegal immigration na una matatizo makubwa sana ya illegal immigration ambao wanadili nao. Kwa sioni sababu hata moja ambayo itakayomfanya Trump kwenda kusema bwana niondoe green card wao waliofanya application matokeo tuyazuie, au waliofanya application wasiendelee kufanya hizi process. Tunaamini kabisa watapewa na mchakato utaendelea kama kawaida bila usumbufu wote ule pale. Kwa hiyo stay tuned, Green Card Lottery kwa mpaka sasa hivi itaendelea kuwepo, na kama ikiendelea kuwepo endelea kuomba, lakini kumbuka unaendelea kuomba program nyinginezo za shule, kutembea, sijui kazi, sijui nini. Ziko program nyingi ambazo unaweza ukaja katika EBM Scholars tukakusaidia katika mazingira hayo. Wapo, tuandikie ebm@ebmscholars.com. Kutakuwa kuna services ambazo utaweza kuzipata zitaendana na sifa zako, uweze kuwa mmoja wa watu wanaonufaika nazo.